Wa guys, familia imekataa mambo ya ajali na inasema aje? Ati Jirongo's family says he left Karen for home. Question, how he ended up in Naivasha? Na waambianga umalaya ni mbaya, mnaona kama ni uongo. Je, hapa ni umalaya imeua Jirongo ama ni pombe ama ni huyo mtu mwenye mnasema ni yeye amehusika na kifo chake? So bila kupoteza wakati guys, nataka niwasomee comments tuone vile watu wanasema. Maswali mengi yameweza kuzuka pale baada ya driver Cyrus Kamau kuhojiwa na kusema yaliyotendeka hiyo siku, huo usiku wa manane. Lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wacha niwasomee comments tuone watu wanasema nini. Aha. Is this driver telling us that Jirongo was coming from Kakamega and he, driver, was coming from Nairobi? Then somebody tell me whether Karen is in Nairobi or Western. The question many are is, was he sober when the accident occurred or was he under the influence of alcohol? Of course, Mike Sonko alisema alikuwa amelewa. Haya, he was drunk. We saw a video of him and his friends cheering before he left for the journey. Yeah, of course I can remember that video. Whether he was sober or not, the question is, was Jirongo going to Western or was he going to Nairobi? If answer that, then you can tell how the head-on collision occurred. Okay, to Western. Why did he choose to travel night than daytime? 11 p.m. he was at Karen and at 3 a.m. Naivasha. At his age, what was he looking for? Na akona 40 billions from Post Bank. How can you reach Lugari from Nairobi without pass through Naivasha unless you are a ghost? Tell us if it's possible for Luhya man to go for Kamunyweso. The passenger bus and the driver can tell better. Ehe. There was no conductor nor passengers. And how can the passenger bus tell? But the driver is only one giving out reports, meaning was only eyewitnesses, only passenger. Are you normal una feelings? How can the passenger bus tell you? Where should he pass going to Kakamega? The driver was cooked. Jirongo was mature person whom people should not be asking where he was coming and going from. But what Gumo said might be lies from Karen to Gilgil, that is from Karen to Gilgil, Kenya. The drivers know what happened to Jirongo. There was no passenger in the bus, no witness the accident. But Naivasha is on the way to Western Kenya. Kwani angepita wapi if not Naivasha Nakuru Highway? When one is drunk, they can end up anywhere. That's why drink driving is dangerous. Alcohol can you to a wrong direction. Alcohol can take you to a wrong direction. Sasa ukweli utatoka wapi? Ni yeye alijua anatoka wapi na anaenda wapi. Sasa wacha rest in peace. Hakuna majibu, ni Mungu anajua tu. Hata nyinyi mtaacha tuswali twa ujinga. Jirongo ni mtu mkubwa, anajua kwenye alikuwa anaenda. Pole familia wote, Mungu awafunge mkanda na kuwafariji. Kupiga sherehe mwelewi. Amongst his friends whom he was drinking with.
Hakukuwa na mmoja ambaye alikuwa sober kiasi ajitolee kudrive Mhesh kama kweli waliona akiwa amelewa? For real, friends will dine with you on your bill and leave you to die alone. Wanawake kutetea mwanaume ni ngumu. May he rest in peace. Only Jirongo knows what have happened to him and God Almighty. Huyu dereva afinywe, ehe, aongee ukweli. Huyu dereva achunguzwe sana. This is Kenya. Death takes person from bed. We need record of passengers from Nairobi to Western on that day. They should be the number the driver reported. Wakora wa hii Nairobi, unadanganya familia unaenda tu hapa, kumbe unaenda majuu. It is God who know the truth. Yeah, there is hidden agenda. Something is not adding up. Nahurumia driver. Those passengers who had boarded that bus from Nairobi must record the statement plus the eyewitness, not only the driver. Some things men do at night are inexplainable. Uji Uji, tell us how he ended in Naivasha. So what do you want us to do? Did the driver pulled him to Naivasha? Wacheni, let dead be buried. We men always use all means for cheating our family. Alafu ujue hizi madebe za so-called Climax zimekwama everywhere on the road going to Western, inaweza furutwa tu yenye ilifanya accident kitambo iletwe hapo. Sina lawyer haki. Mamjane msinikujie. Huyu dereva hana uniform ama kunaenda aje? Kuna siku amewahi ambia ameenda kwa mpango ya kando Naivasha muki. Kila mtu kuna mahali ameandikiwa. Rest in peace, sir. I'm still asking this question. Was only Climax driver in that bus or around the scan? Hakuna any other eyewitness alikuwa? Kutetea mwanaume ni ngumu. Mambo ya wanaume huwezi elewa, sio lazima aende alikosema Allah. Foolish questions wangeuliza if he left with a different car but he left with the same Mercedes Benz. Ni mwanaume mbona na alikuwa na Mercedes 100 kilometers per hour in 60 seconds. Okay, in short we need eyewitness wenye walikuwa kwa bus. Even conductor wa bus ajitokeze aseme ilikuwa aje. Ama ni aliona nini, because victim hawezi jielezea mwenyewe. Yeye ni All the passengers who were in the bus. Kwani hakuna hata mmoja amekuja online atuambie what really happened? Na vile Wakenya hukuwa na kiherehere, si wangekuwa wanatoa ushuhuda hapa kweli kweli. Akiwa hai sikuwaona wakiuliza Jirongo ako wapi, mbona amenyamaza amekufa, mnaanza maswali za upuzi. Yule witness wa Nyeri aliendanga wapi? Would want to hear from him. I trust him. Mambo ya wanaume ni ngumu hata mi. With a car which he was driving by himself. Kwani kutoka Nairobi hadi Naivasha ni dakika ngapi? But mambo ya men huwezi changia sana. Driver hana hata scratch moja na hiyo impact yote. Pia windscreen ya bus haina hata crack. Na gari ya Jirongo imeisha hivyo.
Eti ni bamba ya basi tu ndio imetoka na hakuna mtu kwa basi aliyejeruhiwa. Buda, ni hayo tumechezwa. Makosa ni ya nani? Jirongo kutoenda kwake? Mtu ya pombe ya wanawake huwezi jua movement zake, ndio hakutaka company. Driver ndio alikuwa ana monitor movement zake. Kitaeleweka. Kifo ndio ilimuita aende akakufe mbali. Lazima ako na mpango wa kando, shughuli tu za haki wa Kenya. Lakini tuombee familia ya Jirongo haki. Anyway guys, what do you think about it? Comment at the comment section. Ni umalaya? Ni pombe? Ni ajali ya, ni genuine ajali? Ama ni nini imeua Jirongo? Ama kifo yake ilikuwa planned na huyo mtu? Ehe, sina lawyer.